Ya kusolve. Nakuuliza nini sijai kupea?
Sasa unanishikashika aje hapa mje?
Sasa nakuuliza nini sijawahi kupea?
Eh?
Okay, chill. Tutasolve hizi maneno kwa bro,
Unaniche
Eleze mazee. Eh?
sikuchezi.
nini sijai kupea?
Sasa tu unajua siwezi wallahi bro.
Nakuuliza ni nini sijai kupea? Niangalie nini sijai kupea?
Bro, babe, mimi
Ni nini sijai
Bro, nini hajawahi kupea bro?
nakupenda si unajua.
kupea?
Sasa drama babe.
Like ni nini?
Trying to solve hizi maneno kwa nyumba. Nini unaanza
Hakuna kitu ya kusolve.
E bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kwa tunaenda kufanya ile show yetu ya couple loyalty test, na kuambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Pipeline. Pipeline iko ndani ya Embakasi South eh. Na deni nichunguze wasee nione kama wanapendana ama wanadanganyana kwa mapenzi au sio. Nilikwambia kama wewe unajua na cheat, ukisikia Brighton ako mtaa, ingia kwa choo. Anyway, let's go. Naona kuna wasee fulani wanakuja, sijui kama couples ama ni mabeshta, acha niwasikize nione kunaendaje. Yo bro, inakuwaje mkuu?
Halo. Hapo hiyo.
Mko freshi?
Niko fiti.
Mko na haraka ama mnatembea kidogo kidogo hivi?
Mtembea tu huku mtaani bro.
Right, mimi najulikana kama Brighton Thee PL bro. Wewe unajulikanaje?
Mimi naitwa Izo B.
Unajulikana kama Izo B.
Yeah.
Ni aje mwanadada?
Poa poa.
Wewe unajulikanaje?
Naitwa Triza.
Unajulikana kama Triza.
Yeah.
Ni aje mwanadada?
Poa.
Wewe unajulikanaje?
Winnie.
Unajulikana kama Winnie. Eh, Winnie unakaa muoga walai. Eh? Uje simama kwa kamera.
Hapana.
Unakwanga muoga.
Yeah.
Like bro, nikuulize nyinyi ma couples ama nyinyi mabeshte mandugu mnatembea pamoja?
Si ni mabeshte lakini tuko na be wangu hapa hivi.
Oh, like uko na be wako na beshte mmoja.
Beshte wangu ya
Be wako ni nani hapa bro?
Alisafi.
Mali safi.
Ba.
Eh, Triza, mali safi.
Yeah. Eh.
Yaani umebeba tako kaa lote yani. Eh, bro uliangukia mali safi nakwambia. Eh?
Bro, unachoma je chichi.
Eh? Si kuchoma bro, lazima mu appreciate au sio bro?
Yeah. Yeah.
Like nikuulize uko na couple?
Mm. Mm.
Au na couple? Eh, mbona unaruka mbio hivyo? Yaani hujajaribu kudate?
Nilijaribu.
Eh, kukaenda aje?
Iliisha tu.
Eh, ishanga. Tunaweza mpigia simu tuone kama bado nakupenda ama tufanyaje.
Hapana.
Eh, alikuwa ati break hutaki hiyo story.
Yeah.
Okay bro, mi natembea ma streets na make sure nime sanitize everywhere like nataka nijue kama ma couples wako loyal ama wanacheat kwa mapenzi. Unaonaje tukifanya kitu inajulikana kama swiping of phones?
Haiko poa.
Iko fit.
Yeah.
Bro, unaonaje tukifanya kitu inajulikana kama swiping of phones?
Mhm. Okay, sawa. Sawa, ni sawa.
Ni sawa.
Mm.
Anataka kukataa.
Like mbona unasema okay ni sawa eh? Kuna vile umeongea like kama uko comfortable ama aje bro?
Like hakuna. Ni venyewe like switch phone jo, but ni sawa tu, ni sawa tu, haina shida.
Ehe. Mwanadada nikuulize, unakuanga loyal ama kuna vile unadanganya kwa mapenzi chini ya maji tu kidogo bila yeye kujua?
Nakwanga loyal.
Unakuanga loyal.
Yeah.
Bro, unakuanga loyal ama kuna vile unadanganya chini ya maji kidogo?
Ni loyal bro, sidanganya mtu kwa huyu manzi. Ni mali safi like nampenda.
Unakuanga loyal. Ehe.
Yeah.
Yako yote.
Nampenda, si anajua tu ako hapa ya.
Ehe. Like mwanadada nikuulize, mmedate for how long?
1.5 year.
1.5 years.
Yeah.
Ni ukweli wamedate for 1.5 years ama hujui hiyo story yao?
I think it's true.
You think it's true? Okay, like bro nikuulize, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Ah, bro, ziko tu ni kawaida tu yani. Changamoto tu ziko kaa couple zingine tu. Maybe mambo na bro, lazima mkosane vitu kama na simu nini, si unaelewa?
Like gani bro? Kila mtu anakuanga na challenge yake bro. Ehe. Ehe. Like simu mwongea mambo na simu nawakosanisha nini?
Yeah, kwa mtu unapata na kujamia na mood yani. Simu.
Eh.
Simu ya inaweza koshanisha sometimes but I think ni moods mostly kitu inafanya tujamiane ni mambo na moods maybe.
Ehe.
Unapata kuna time I feel tu ana mood eh. Yeah, hiyo ndo mostly inatufanya tukosane sometimes yeah. Yeah.
Lakini nikuulize wewe mwanadada, umepitia changamoto gani kwa mapenzi yako?
Changamoto ziko like kama tu za life, like kuchelewa.
Ehe. Ehe. Anachelewa kutoka wapi? Kuchelewa nini kwanza?
Saa hiyo ndo jibu wajibu, ukimuuliza amechelewa wapi hata kujibu.
Ehe. Like bro, unapenda kuchelewa vibaya sana.
Sasa unajua bro, mambo na ball nini, job yeah.
Unapiganga maji.
Tena
Unapiganga maji.
kidogo tu tukikutana nayo.
Oh, labda unajua analewa, anaingia kwa mtaro kidogo na uko responsible mwende, eh?
Ah, sielewangi niingie kwa mtaro bro.
Sidhani.
Haudhani.
Siingiangi kwa mtaro.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Sijaiona akikuja na uchafu na nakuja tu akiwa msafi.
Anakuanga tu fresh.
Yeah.
Bro, wewe ni msanii bro?
Oh, bro, mi si msanii lakini like na I'm thinking kuingia hapo kusanii.
Ehe.
Yeah, juu wasee wengi wameniambia like niingie hapo so I'm thinking of it. Like soon tu naweza ingia kusanii. Yeah.
Okay, leo nataka mfanye kitu kinajulikana kama swiping of phones. Uko na simu yako hapa naona. Bro, kuna simu yako?
Yeah.
Unaonaje ukimpea mpenzi wako na yeye akupea yako, tuingie pale ndani tuangalie messages, WhatsApp, Instagram gallery, tuone kila kitu, tuone kama kila kitu iko fresh ama kuna mtu anadanganya mwingine chini ya maji. Unaonaje tukifanya hivi?
Sasa babe.
Wewe kwako ikoje bro?
Niko sawa.
Sasa lazima unge consult from your bae first.
Niko sawa. Bana jo, si lazima tuelewane jo.
Acha niulize mrembo mwenye ametulia hapa, unaonaje wakifanya hivyo?
Naona ni sawa.
Unajuanga hiyo kitu inaitwanga couple loyalty test?
Yeah.
Unaijua eh?
Mm.
Ndo maana umekataa usifanyiwe eh? Ama una cheat vibaya sana eh?
Hapana.
Uko fresh.
Mm.
Sasa bro, naomba umpe simu yako.
Okay.
Naomba umpe simu yako hapo. Ai bro, ngoja. Kai, umeweza kudelete nini bro?
Nampea like sizi delete kitu bro.
Eh? Lakini umeifinya mbio, unaona vile ama wewe hujaangalia?
Ni time nilikuwa nanga, ni time
Okay bro, sasa nataka tuangalie hapo ndani tuone kama kila kitu iko fresh ama kuna mtu anadanganya kwa mapenzi eh? Mbona unafinya simu na sijakwambia ufinye mwanadada?
Eh,
Au uko na haraka bana? Ama umepata opportunity.
inatamani kabisa.
kwanza hadi anajua password yangu.
Like aje kupea simu yako. Anajua password.
Eh, so bana tuishi.
Yule unajua password yake ama
Eh, naijua.
unaijua?
Eh,
Bro, unajua yake?
Mimi yake like alikuwa ya kwanza nilikuwa najua lakini sasa sijui fiti.
Eh?
Yeah.
Okay, sasa naomba nisonge hapa katikati. Acha nikae na huyu mrembo mwingine hapa sasa ndo tuone ni aje.
Yeah.
So, they always say ladies first. Ndio bro? So like tuanze na simu ya mpenzi wako bro, si ndio?
Yeah.
Naomba unisaidie. Umesema unajua password. Hebu nifungulie bro.
Mimi sijui yenye alikuwa ameweka previous nilikuwa najua lakini sasa sijui.
Ume confirm saa hii iko different.
Sasa ni different obvious.
Eh, mwanadada, mbona ulienda ukachange password bila kumwambia?
hiyo ilikuwa inajulikana na watoto, nikiekelea chini wanachukua wanacheza game.
Eh? Eh? Like nikuulize hiyo ni ukweli ama nadanganya?
Ai, ni kweli inaweza kuwa kweli.
Ni ukweli, inaweza unamwamini, si ndio?
Yeah. I trust her.
Naomba unifungulie simu mwanadada. Tuangalie huko ndani tuone ni aje kama unadanganya ama uko clean. Na nianze na kitu inajulikana kama call logs. Umesevaje chali yako?
The King.
The King.
Yeah.
Eh, bro umeseviwa kama the King bro.
Bana na appreciate him.
Una feel aje bro?
Na feel bro, na feel poa.
Una feel fiti.
Yeah, manze nampenda.
Ne, lakini amekupea jina bigi mazasi angekuita at least the prince bana.
Mi ni king bro, mi ni king bro, mi ni king.
Eh? King hiyo familia.
Ananijua like ananitambua mi ni king yeah.
Eh. Okay, naomba tuanze kuangalia kwa pamoja bro.
Yeah.
Naomba usonge kidogo hivi uangalie, usiseme labda nimekuwekelea, si ndio? Nimewekelea mpenzi wako.
Okay.
Kuna jamaa fulani hapo umepigia 33 minutes ago anaitwa kama Davis. Davis nani?
Davis ni best yangu. Eh, tulikuwa tunasoma pamoja.
Mlikuwa mnasoma pamoja.
Yeah.
Bro, nikuulize unajua Davis?
Defi namjua ya. Na hiyo nafahamu ya.
Unamjua? Lakini naona wameongea for long, 5 minutes 33 seconds.
Mlikuwa mnabonga ni Ben?
Mlikuwa mnabonga nini mwanadada? Kama ni best yako najua ni yeye anakupigia simu, hello, uko aje? Niko fiti. Sorry naisha au sio?
Ni hivyo.
Eh, umeongea for long.
Ah, like ni ile time unapata umeboeka uko kwa nyumba peke yake hayuko. Then unapata tu acha uongee naye juu ni yeye mtu nakwanga open na yeye mnaweza share issues. Yeah.
Like bro, kama hauko, Devi anakurepresent.
Okay.
Eh?
Babe, so like mi hauko open na mi ama ni nini?
Eh?
Ah, si hivyo.
Ninashindwa bro.
Eh? Si umesikia vile amesema bro?
Ni tricky jo. Eh, anasema like Davis ndo uko open na yeye. Unajua ni best yako though but mpigia for that long jo.
Yeah. Like nikuulize unakwanga so open na Devi kuliko chali yako ama aje?
Lakini sawa namfahamu.
Hapana, si hivyo.
Eh? Lakini kuna siri zingine Devi anajua, chali yako hajui, si ni kweli? Sema tu ukweli.
Eh,
Bro, umesikia kuna siri bana, eh? Imewekwa mahali eh?
Hey, ba.
Alright, so hebu tuendelee kuangalia. King alikupigia 16 hours ago. Hiyo ni jana, si ndio? Ilikuwa jana.
Nilimpigia jana.
Naona kuna mtu fulani amepigia anajulikana kama Mokni. Mokni ni nani mwanadada? Mokni ni nani?
Mokri ni former classmate.
Eh. Uh-huh.
Yeah.
Like huyu ni demu ama ni mwanaume?
Ni dem.
Ni demu.
Yeah.
Okay. Hapo unaona kwa call logs hakuna kitu mbaya. Naomba tuangalie kwa kitu kinajulikana kama WhatsApp. WhatsApp. Leo siangalie messages. Sasa tuangalie WhatsApp because ndo vitu zinakuanga tricky huko mbaya sana. Si ndio bro?
Yeah, kabisa.
Hebu nifungulie hapa WhatsApp. Na tujue ni aje. Unakaa una tense mwanadada eh?
Niko poa kabisa.
Uko fresh. Uja pin chali yako mazee, ujampin. Bro, unajua siku hizi majamaa mademu wanapin machali zao, lakini wewe naona hujafika bei.
Babe, eh?
Eh? Hujafika bei, lakini usijali.
Nini jo like unafaa kuichange jo eh?
Eh?
Juu mimi hata yangu nimekuwekea, si unajuanga tu.
Umempin.
Nimempin walai, hata sijui haja nifanye.
Okay, unafaa kuchange, eh? Unafaa kupin chali yako ndo at least akiangalia hivyo naona is always your first priority, si ndio?
Yeah.
Kuna mahali fulani hapo mnafichanga chats. Kwa nadai niangalie nione kama niwekee fingerprint. I knew it. Umeficha nini?
Hakuna kitu nimeficha.
Daniela. Daniela ni jina ya dem, si ndio?
Yeah.
Mbona umeficha conversation yako na yake? Daniela. Huh? Mbona umeficha hiyo conversation? Ni anajulikana kama Daniela. Bro, unajua Daniela?
Juu kuna
Mimi sikujui.
Wewe ni best yako, si ndio? Unajua Daniela?
Mimi simfahamu.
Hebu tusome hii tuone kuna nini. Basi nisaidie na 1500 nitolee ball. Like Daniela ni best yako, alikuwa anahitaji kutoa ball, eh? Ndio maana ukaamua kuficha hiyo conversation.
yeah.
Like ulimpia 1500 akatoa ball ama?
Eh, yeah.
Ulimpeanga? Eh, like wewe una support abortion?
Support hizo vitu babe.
Eh?
Yeah.
Bro?
Support hizo vitu pia
For what? Juu haikuwa ready. Najua hakuwa ready for it. Yeah. So she had to abort.
Like uliambia chali yako like unaenda kusupport mtu atoe ball?
No.
Hakumwambia.
Yeah.
Kwa nini hukumwambia?
Juu niliona haezi itikia. Hata nikijaribu kumwelezea hata itikia.
Wajua mtu anatoa mimba yeye ni muuaji.
Yeah, I know.
So tuseme like you associated, wewe ni muuaji pia.
No.
Bro, utapigwa bro mazee.
babe.
Ama bro yako pia imetolewa na ujui.
Pia ushatoa yangu na sijui.
Eh? Eh?
Yes.
Ushaitoa ngapi mwanadada?
Sijatoa hata moja.
Hujaitoa.
Yeah.
Bro, uko sure hajaifanya hivyo?
Ananiambia hajaifanya hivyo, yeah.
Hajaifanya, naona mwaminia, si ndio?
Anamwaminia ya.
Alright, so acha tuendelee kuangalia hapa kwa sasa tuende next kwa status privacy. Yaani kama umeficha chali yako, si ndio? Ameweka kwa to all my contacts. Hapa kwa status privacy naona kila kitu iko fresh, hujaficha jamaa wako.
Yeah.
Najua kuna watu wengine unaweza pata unawekwa status bro, na unapata wewe peke yako ndo unajiview, eh? Unaweza feel aje ukipata uko in such a situation umefanywa kitu kama hiyo bro?
Bana, bana. Si anajua tu beba, anajua mimi nitajam wala.
Unaweza fanya kitu mbaya.
Ah, naweza jam, si anajua tu.
Ushaifanyiwa hivyo?
Siku moja.
Ulifeel aje?
Nilifeel vibaya sana.
Vibaya sana. Bro, so kuna kuanga na some text za kuanga very very sensitive like babe, honey, darling, sweet, husband, hubbies, ndio?
Okay.
So naomba ni search nione kama kuna mtu mwingine anaitwa majina tamtamu kama hiyo ama ni wewe peke yako, si ndio?
Okay.
Before niendelee, kuna mtu una text unamuita like babe, honey bila ukujua?
No. Hakuna.
Hakuna mtu. Acha niangalie hapa nione kama kuna mtu unaita hivyo. Tuanze na honey. Honey ni wewe bro.
Ni mimi bro.
Umeona king. Sweet. Hujaita jamaa wako sweet.
Mm?
Kwa nini hujaimuita sweet? Bro, wewe si mtamu. Inaeleweka. Eh?
So jokes bana.
Eh? Bro, naona manzi yako ako clean. Ako clean, kila kitu iko fresh.
Ni sawa manze, na appreciate it. Yeah.
Naona ako fiti mbaya. Naomba ushike simu yako. Bro, sasa naomba unisaidie. Oh, simu yake ndio hii.
Hata yeye ndo ako nayo.
Unajua password yake?
Yeah.
Naomba unifungulie tuone huko ndani tuone ni aje. So bro, wewe umesave manzi yako bro?
Babe.
Umemsave kama babe.
Babe, yeah.
Before tuendelee kufanya hii kitu, like wewe unakuanga faithful ama kuna vile unamdanganya kwa mapenzi chini ya maji bila yeye kujua bro?
Mimi niko faithful bro.
Uko faithful.
Faithful, yeah.
Okay. Acha tuanze na call logs. Dama Vixen. Dama Vixen nani bro?
Na bro, huyo ni vixen fulani. Najua niko na mabeshte wasanii, so ni vixen tu wa huyo msanii wangu. Yeah.
Ni Vixen wa msanii wako.
Yeah, like I think alipata namba hizo ni mambo na status viewing, maybe kwa na event hivi namuita vitu kama hizo. Yeah.
Hebu nione muongee kwa muda upi. 17 minutes. Ay bro, maze, hiyo makes sense.
Yeah, jana.
Like ulikuwa una complain mwanadada wa mpenzi wako ameongea for 5 minutes.
Jana tulikuwa na shughuli fulani, so nilihave tu kumpigia nikamuita. Tulikuwa tunabonga tu. But hatukuwa tunabonga vitu mbaya, ni job tu, job peke yake. Yeah.
Wewe nikuulize mwanadada, unajua Dama actress ama umjui?
Namjua.
Unamjua. Haina haja niendelee kuuliza. Acha tuangalie hapa. Kuna mtu fulani pia umesave kama Joy. Joy ni nani bro?
Beshte yangu tu bro.
Joy ni best yako. Unajua Joy? Tutoke hapa kwa call logs, tuingie WhatsApp. Niwekee fingerprint. Ni ukweli jamaa amekupin.
Mimi nimempinga.
Naona amekupin.
Hebu tuangalie hapa kwa penye mnafichanga chats. Hebu niwekee fingerprint. Iko clean.
Niko sawa.
Acha tuangalie kwa status privacy tuone ni aje. Yeah, only share with. Hebu nione umewekea nani? Hebu nione umewekea nani? Umewekea mpenzi wako. Umewekea mpenzi wako.
Ni safi bro, like
Eh? Umeweka nini? Imagine ameweka status na ameweka only share with na ni wewe peke yako. Ndio iangalia, mimi sidanganyi.
Guy.
ni kumsurprise tu, nilikuwa nataka kumsurprise bro.
Eh? Surprise bro.
Yeah man, like ni kumsurprise.
Aje, surprise aje.
Like nilikuwa nikuje nimshow. Yeah, leo nilikuwa nimempost na hakuna mtu. Yaani ikawa tu surprise, kitu funny.
Like lakini unamwekea anajiangalia mwenyewe.
Ni joke manze, ni joke eh. Nilikuwa nataka kuja kumuonyesha.
Eh? Ehe.
Hiyo ndo ameona leo like peke yake ndo mimi status yake nilikuwa nikuja kumuonyesha.
Eh.
Anajuanga mimi nakuwa na jokes more bro.
Hey, si poa bro. Eh?
Anajuanga mimi najuanga jokes more.
Like unaelewa alikuwa jokes ama mbona aliamua kufanya hivyo?
Hiyo nayo ieleweki.
Maybe nataka kuniruka tu.
Nikuulize, uliweka caption gani wakati ulimpost?
Hizo tu love emoji.
Love emoji. Mbona ukuweka public mtu aone?
Ah bro, si nikwambia tu ilikuwa ni kitu ka surprise tu.
Mhm.
Eh, kitu ka surprise tu.
Okay bro, like umesema ulikuwa umeweka hivyo kumsurprise.
Bana eh.
Okay, sasa nataka utoe hapo kwa only share with hiyo yenye umemweka, weke kwa my contacts, okay? Weke kwa my contacts, alafu weka picha yake na weke na hizo love emojis. Unaonaje tukifanya hivyo?
Iko poa.
Bro, tunaweza fanya hivyo.
Hiyo nitaweka tu. Like yeah, nitaweka.
Utaweka. Hebu mweke saizi bro.
Ni sasa sina data bro, like situmiangi nini, situmiangi data.
Acha ni hotspot, acha ni hotspot. Shika hivi ni hotspot.
Eh, bro. Hii inakaa tu ni aibu bro. Mimi niko na do bana, mtu kama mimi anza kuni hotspot jo eh.
Ah ah. Shika ni hotspot. Ah, umesema unaweza mpost, si ndio?
Naweza mpost, bana nitakupost bro, unajua mimi hupost sometimes.
Hmm? Bro, uko sure una data?
Lakini kama mimi ndo najiview.
Hebu nione kama ni ukweli hauna data.
Hiyo si nilikuwa nataka kukwambia. Ni like ni ka surprise tu, ni ku surprise tu kidogo.
Bro, na hizi ni messages zinaingia hapa ndani. Mimi niko na bundles. Hebu muweke muweke.
Hata sina data. Hiyo ni credo I think inakula tu.
Ndio hii. Hmm?
Ni credo.
Hebu jaribu tuone kama itakata.
Bro, like nitampost manzi, si hata anajua.
Eh?
Nitampost tu.
Tutampost.
Bana eh.
Like jamaa wako hataki kupost at
Kwa nini si
Baby, si unajua tunakupost.
the moment.
sahi?
Eh? Kwa nini
Sasa
Nataka
si sahizi?
nataka tubambe watu.
sahi pia.
Eh?
Nataka tubambe watu.
Niweke sahi.
Mweke kama ulikuwa umeweka only share with, umeweka mpenzi wako peke yake.
Nitampost jo.
Hebu sasa naomba umweke muangalie tuangalie sisi wote ama ni aje? Eh, bro.
Mm. Kama uko genuine we mpost.
Chill bana. Nitampost tu like anajua.
Yani
Bro, fanya hivyo.
Anajua bro.
Eh?
Nitampost, nipate tu simu. Nitampost bro.
Ah, acha hizo bro.
For real.
Atikupea tu simu.
Bitu kutoka kama nakupost for real.
Eh?
Sahi.
I promise. Ni venye nacheki picha zenye niko nazo like hii nitampiga tu picha like picha hizi hata na photoshoot kesho.
Sahi.
For real eh, nitakupost. Ni vile sasa sina picha yenye
legit.
Sawa.
tuko na picha zenye zimezoea bana.
Eh? Okay, sasa tufanye hivi.
Yeah, like photoshoot nitapost yeah.
Bro, umesema uwezi mpost at the moment.
Nitampost like hata anajua nitampost bro yeah.
Ehe. Sasa acha tuangalie vitu zingine. Maybe atakupost akiamua. Labda picha zako hazijaweza.
Sawa.
Si ati hazijaweza.
Bro, umchukue photoshoot eh?
Si ati hazijaweza bro.
Eh, umchukue photoshoot bro.
Zile tuko nazo like nimepost kaa zote.
Ehe.
Hata yeye anajua nimepost IG wapi. So zenye niko nazo saa hii like tukienda photoshoot for real like kesho nitampost bro.
Eh. Eh. Ehe.
Hata yeye anajua. Si anajua nampenda bro.
Anakupenda, si ndio?
Najua.
Eh, imejifunga simu yako, naomba unifungulie tena.
Anajua.
Eh, umepin pia Dama Vixen bro, umempin eh? Mwenye umeongea naye for 18 minutes eh?
Nikwambia ni biashara bro.
Ni biashara. Nataka tuangalie hizi messages zenu sasa WhatsApp tuone ni aje, si ndio?
Ni mboka.
Yeah.
Dama Vixen. Si ulisema unamjua lakini unajua wana chat nini WhatsApp?
Hata hakuna haja kufuatilia bro.
Mhm.
Like hizo ni business jo like ni vile naweza mwambia tu kuja na nguo fulani vitu kama hizo hivyo.
Eh. Ni biashara. Hata tukipata ni biashara. Mhm. Haina shida. Si mimi naangalia tu nikipata ni biashara mimi najitoa mbio.
Unaelewa? Si unajua tu kazi bro.
Na naelewa kazi, lakini tunaangalia tu confirm kama ni biashara.
Kazi ya.
Tukipata ni biashara, tunaenda next ama ni aje?
Okay. Ni sawa?
Umeencrypt hii chat. Umelock, hebu nifungulie.
Bro, ni biashara jo. Babe, sasa mimi si
Fungua bro, like fungua.
Tuangalie.
unanitrust eh?
Ah, fungua.
Nakutrust lakini hata nini.
Unamtrust ndio? Bro, fungua, fungua bro.
Ananitrust jo hadi anajua.
Confirmation.
Fungua tu.
Okay.
Fungua bro. Nini nini bro?
Ni sawa like ifungua I think ni hiyo kwanza sijui mbona. Mbona fingerprint nakataa bro?
Ah, chacha mchezo. Eka pattern, ndio option ya pattern.
Hebu acha nione. Fingerprint nakataa bro. Hata ipata
Atafuta.
Ah, niko hapa.
sikumbukangi natumianga fingerprint mostly.
Eh, imefunguka bro.
Yeah.
Acha tuone ni aje.
Okay.
Hebu soma hiyo conversation bro, like you mean ulifuck Dana Vixen jana usiku?
Ah, hapana bro.
Eh?
Like tulitoka, si nilikwambia jana tulikomboka.
Hebu jisome. Mlikuwa wapi?
Tulikuwa job hivi hivi like.
Ehe. Lakini hii text mbona nakwambia I never believed that you were that sweet.
Guy.
Ah, bro. Huyo anakuanga jokes, anakuanga jokes more bro.
Jokes.
Jokes.
Anakuanga jokes more wallahi,
Aje bro.
Jokes.
sikudanganyi.
Eh?
Hii ni jokes.
Like anakuanga na jokes more Si
Hadi mnakulana babe.
Eh?
tunakulana like anakuanga na jokes more bro.
Eh?
Jokes hapana.
Cheki, acha nikwambie babe.
Eh?
Acha udem.
Mimi ndo sioni vizuri ama?
Acha udem. Udem. Udem bro anakuanga na jokes mob for real.
Jokes bro.
Hii si jokes.
Like ni kuchat bro, hiyo ni
Hisi mtu azikwambia
Lakini nini
kuchat.
hakuwa na expect unaweza kaa
unanicheza?
Na kucheza na nini?
mtamu in that time.
Unanicheza na huyu dem.
Chill chill hapa.
Unasema nini?
Manze tuko kwa public, chill.
No, unanicheza na huyu dem.
Chill.
Bro, jieleze mazee.
Sikuchezi,
Unanicheza
Eh?
sikuchezi.
nini sijai kupea?
Sasa unajua siwezi kucheza.
Nakuuliza ni nini sijai kupea?
Wallahi bro.
Niangalie nini sijai kupea?
Bro, babe mimi
Ni nini sijai
Bro, nini hajai kupea bro?
nakupenda, si unajua.
kupea?
Nampenda bro.
Unanipenda na unanicheza na huyu dem.
Sisi tunakucheza. Sina kwambia hizo ni jokes bana.
Unalala na yeye alafu unaniambia ni jokes. Yaani ni nini sijai kupea?
Ni jokes ba. Check guy. Sasa drama babe. Trying to solve hizo maneno kwa nyumba.
Like ni nini?
Nini unaanza kuleta drama hapa?
Hakuna kitu ya kusolve. Hizi ni messages. Nimeona.
Message but nikwambia acha kunishika.
Siwezi kukushika.
Acha kunishika babe.
Mbona usiongee ukweli?
Si usikie nikwambie.
Mbona unicheze? Mbona unicheze na huyu dem?
Unajua mimi sipendi drama babe, si unajua?
Hata kama upendi, mbona ulale na huyu dem?
Sipendi drama. Udem, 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 si nikwambia ni best yangu.
Si unajifanya ni?
Bro, acha kuweka simu kwa mfuko. Naomba
Si nikwambia ni best
Leta simu
tuendelee kuangalia.
yangu.
sijamalizana na.
Chill bro, sasa mnanishambulia hapa aje?
Ah, zizi. Okay.
Like cheki, mimi najaribu kuelezea udem.
Eh, acha nishike simu.
Namwambia udem ni best yangu na tunafanya busy vitu kama hizo.
Lakini amekwambia hakuwa ana expect kama unaweza kaa msweet to such an extent bro.
Alafu msitu wa nini? Si usome kwanza message.
Eh?
Soma message. Msitu wa nini?
Nifungulie.
Anakuwa na jokes mob bro.
Eh?
Ana jokes mob bro.
Kwanza naona amemwita darling.
Eh, darling, I never expected pia.
Ona sasa, alafu unasema nini?
Ah, chill.
Eh?
Chill, chill.
Ndo hii sensitive.
Unishike kwa kamera jo.
Si ndio hii? Ama mimi ndo sina macho?
Ati uko tight. Bro.
Ah, bro.
Eh?
Alafu nakuuliza nini sijawahi
Ni joke.
Eh?
kupea?
Okay, chill. Tutasolve hizi maneno kwa nyumba sawa.
Hakuna kitu ya kusolve. Nakuuliza nini sijawahi kupea?
Sasa unanishikashika aje hapa kwa street? Cheki watu wanapita pita hapa alafu unanishikashika jo.
Nini sijawahi kupea? Hawana shida, nakuuliza nini sijawahi kupea?
Hmm?
Ah, bro, mimi sitaki kujamba na sitaki kwa road. Cheki, fanya hivi. Tuende kwa nyumba tusolve hizi maneno sawa?
Nakuuliza swali. Ni nini sijawahi kupea ukaenda huyu dem?
Eh, bro jieleze bro.
Ushanipea kila kitu lakini cheki.
Naona manzi yako bana amebeba,
Tumaliziane hapa.
Ana bro, si
yani kila kitu ako
Surely.
unajua
fresh.
Ni nini sijawahi kupea?
nakupenda. Cheki, si unajua napenda udem. Hata unajua, si ndio?
Eh, lakini mbona kunifanyia hivi?
Mimi sijafanya kitu mbaya, like unakwambia kuna jokes ma bro. Hizo ni jokes for
Sio jokes. Sio jokes.
ni jokes.
Lakini mbona umesema hadi okay, yeye ndo alikuwa jokes. Hapa wewe umemwambia huko una expect kama anaweza kuwa tight hivyo.
Mhm.
Bro, chat ni yangu ama ni best yangu amechat naye?
Ni wewe bro.
Bosa nione kwanza.
Hakuna kitu ya besha, simu ni yako.
Chill.
Mbona
Simu ni
Bro
huku delete?
yangu.
unakaa joka wallahi. Unaona
Tunakaa joke. Nakwambia huyu ni biashara tu tufanya naye.
acha kudelete.
Mimi hata sijui kitu.
Mbona unafinya hapa kwa mo unadai kudelete?
Sija delete, siwezi delete bro.
Eh?
Siwezi delete.
Like mbona unadanganya dem mrembo kama huyo bro?
Huyu demu anajua nampenda bro. Unaona?
Unanipenda na unalala na dem kama huyu.
Hmm?
Sijalala naye, na amesema nimelala naye.
Si ni hizi chat.
Ah, chat manzi. Hata hizo zangu sometimes. I think kuna msee fulani, juu best yangu maybe walikuwa na chat naye.
Ni za nani?
Juu tukiwa pale kwa show bro, unapatia na simu unaelewa?
Mhm. Best yako.
Maybe kuna best yangu nilipatia simu akachat naye.
Kuna beshte yako kuna fingerprint yako.
Eh, by the way. Good.
Chill manzi. Unakuja ana fingerprint yangu lakini
Eh?
No.
maybe anaweza kuwa aliniomba for real, like check nikimpatia simu ikiwa nini kwa uza pata nikiwekea fingerprint hivi.
Sikia.
Lakini ngoja kitu ingine ulikuwa umeencrypt hiyo chat.
Hata nikaenda for 2 hours kako
Hiyo chat ulikuwa umeifunga, ulikuwa umeilock peke yake.
Yeah.
juu haikuwa like conversation yangu ni ya maybe ujamaa na huyu ude.
Hmm? Hey. Huyu jamaa anakucheat.
Ananicheat.
Huyu jamaa anakucheat.
Akutoka leo sikutaki.
Ah,
Chill
Nakwambia
msipigane lakini ngoja.
bana bro, bro.
sikutaki.
Msipigane like eh?
Sikutaki.
Na usinishike hivyo, cheki.
Bro.
Acha kunishika kwa kamera hivyo.
Utafanya sikutaki. Nasema sikutaki.
Bro. Bro, mbona cheat?
Mwende huyo dem.
Bro, sija cheat, si ati nimecheat ama nini.
Hmm?
Huyu dem anajua nampenda.
Hmm?
Sasa nimeanza kuchachisha hapa.
Unipendi.
Na yenyewe umpende bro. Wasanii wanakuanga wabaya hivyo bro.
Si wasanii bro, mi hata sijaingilia music, kwambia sijaingilia music bado, but
Lakini naona ni dama ilikuwa dama Vixen.
Vixen hiyo ni biashara juu kuna watu wenye na support hapa hivi best wangu, but sijaingilia music bado.
Ah, zi bro mazee hapana. Wewe ni cheater bro. To be honest, wewe ni cheater.
Mi si cheater bro. Huyu dem anajua nampenda.
Mbona unadanganya dem mrembo kama anakupenda?
Hata ubeshte yake anajua nampenda bro.
Hmm?
Tushinda pamoja,
Unaona
Eh, mimi
unaelewa?
vile hadi unashika beshte, unashika shika beshte yake
najua nampenda.
Guys, sasa hutaki nishike watu bro.
akiwa hapa. Eh?
Hutaki nishike watu.
Si hivyo bro. Like umemkosea like
Kumbe pia umeanza kunini like umeanza kunileta mbio mbio pia wewe bro.
si hivyo bro, like unajua umekosa, unafaa ku apologize. Eh?
Acha tumalizie hapo.
Ah, mi najua.
Nasema sikutaki.
Acha ufala bro.
Imeisha.
Sasa nataka hivi, umesema huyu dem si wako, si ndio?
Asi wangu.
Okay, nataka tumpigie simu umuulize hiyo story ilikuwaje ya jana.
Aha.
Yenye amesema ulikuwa sweet.
Ah,
Tumpigie.
ude msai I think ako job eh. Hata tukampigia haizi akashika.
Acha tumpigie tu bro, acha tumpigie. Acha tumpigie.
Chill bro, chill.
Hmm?
Huwezi pigia mtu simu na ako job, unaelewa?
Ah, si akiwa job anakuambia niko busy.
Yeah.
Mimi najua ako job, juu mimi hujua like mimi hujua shughuli zake. Alikuwa ameniambia jana.
Pana like kama okay, tumpigie simu bro.
Tumcall sasa najua bro, najua ako.
Eh, tumpigie simu. Acha tumpigie simu, unaonaje? Like kama ni jokes tukimpigia simu kila kitu kwa fit ama ni aje?
Naye apige.
Ni hivyo.
Bro, unajua kuleta mambo mengi kwa ndoa inakuanga mbaya.
Chill chill, tafute namba yake yenye ako na hata hii hata tukimpigia hizi ikaingia.
Hebu tumpigie. Bro, ngoja ngoja. Huyu msee amedelete conversation.
Hakuna conversation hapo.
Ona sasa.
Si zangu, sasa hata
Umedelete conversation.
Umedelete za nini kama si zako?
nikadelete si zangu. Si
Mbona delete
Mbona
nilikwambia huyu jamaa alikuwa
conversation?
umedelete?
anabonga naye.
Evidence.
Watoka hapa.
Eh?
Mbona vitu zenye si zangu
Mbona unatoa evidence?
Wewe sikutaki.
ziko kwa simu? Cheki huyu.
Eh? Mbona delete bro?
Mbona vitu zenye si zangu ziko kwa simu? Sina delete.
Mbona delete?
Si zangu hizo bro.
Sasa mbona ukaamua kudelete?
Si unajua nakupenda, si unajua ama hujui?
Hata kama unanipenda.
Eh.
Mbona umedelete?
Mbona mcheze na dem na umedelete message nimesema sio zako.
Eh?
Si zangu hizo. Ni za jamaa mwingine mwenye tufanya job na so like vitu kama hizi si zangu zikaa kwa simu. Mimi na delete bro.
Sasa mbona umedelete? Si ungeacha kwanza tumalize.
Si unaweza kuleta drama, huyu demu anaweza kuleta drama. Sasa afadhali ni delete.
Ah bro, wewe ni cheater bana.
Si zangu.
Shika simu yako.
Si zangu.
Sikutaki.
Wewe hapana.
Sasa hii si yangu.
Check it babe.
Sasa ona vitu. Bro, unafanya demu mwingine analia.
Bro.
Eh? Ah ah. Sasa bro, hebu mfuate mfuate. Bro.